الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa tumechelewa, lakini naona tuko na madakika mengi tu na maswali yamekaribia, ziko hapa nyingi sana. Wanadamu wanataka kujua Uislamu imetoka wapi na Uislamu ni dini ya nani? Kwa hivyo namkaribisha Ustadh Salim Ngugi na maswali yako hapa. Karibu sana Ustadh Salim.
Naam, shukran, shukran mwalimu Ustadh Ali. Nadhani nafasi tutampatia moja kwa moja ndugu yetu mzee wetu aulize maswali, kwa sababu kwanza tunamuombea dua Mwenyezi Mungu ampe hidaya awe Muislamu, amfungue kifua chake aone Uislamu ndio haki na afuate Uislamu aweze kuokoka na moto wa Jahannam. So mzee wetu, nafasi ni yako, uulize swali ya kwanza tulisikie, kwa sababu leo ulikuwa umesema unataka kujua kuhusiana na Yesu ni mwana wa nani. So tutataka tusikie swali yako ndio tukujibu namna ilivyo, lakini tutakukaribisha katika Uislamu.
Asanti sana. Jina langu ni John Kamande. Mimi ningetaka sana tuwe pamoja na tuongee kama vile Mungu alivyosema katika Isaya ati tukikaa pamoja tuongee, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu duniani. Hakuna mtu wa setani. Setani kile anafanya ni kutufanya tuwe wake na njia ya kutufanya tukose kujua Mungu vizuri. Sasa ningetaka kuuliza ni Muhammad na Yesu ni nani mwana wa Mungu na ni nani alitumwa aokoe dunia?
Asante sana. Kwanza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mtoto wa Mungu, wala Yesu bin Maryam tunamuita Isa ibn Maryam sio mtoto wa Mungu. Wote wawili hakuna mtoto wa Mungu, bali wote wawili ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotaka. Mmoja ameumbwa kutokana na baba na mama, na mmoja akaumbwa kutokana na mama peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuumba namna anavyotaka. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad ni kiumbe cha Mungu, wote ni viumbe wa Mungu, hakuna mtoto wa Mungu aliyetumwa kuokoa ulimwengu. Hamna hata mmoja aliyetumwa kuokoa ulimwengu. Wote manabii wa Mwenyezi Mungu kazi yao ni kuleta risala ya Mwenyezi Mungu. Ukiwaamini wale manabii na ukafuata sheria zao zile walizopewa na Mwenyezi Mungu, basi utaingia katika paradise. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuambiaje kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 3:31.
Qur'ani 3:31 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. 3, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakukufurieni madhambi zenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehma.
Unasikia mzee wangu? Yaani tukimfuata mtume, tumwamini Mwenyezi Mungu na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo Mwenyezi Mungu atatuondolea madhambi yetu. Je, tukiondolewa madhambi yetu tutaingia wapi? 40:40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
40:40 nasema nimefikia baba. 40:40 inasema hivi: afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Lete. Unasikiza mzee wangu? Yaani kama wewe sio Muislamu huwezi kuingia paradise. Kwa sababu Qur'ani imesema kama wewe ni Muislamu na unafanya vitendo vizuri basi utaingia paradise, lakini kama wewe sio Muislamu hakuna nafasi ya kuingia paradise, kwa sababu njia ni moja ya kwenda uzima wa milele, yaani ya kuingia paradise. Hakuna njia mbili, na hiyo njia ni moja tu ya Uislamu, sio mbili. Haiwezekani Ukristo unaenda paradise, Waislamu wanaenda paradise, hiyo tutajidanganya.
Kuna wale ambao wanaenda motoni na kuna wale ambao wanaenda paradise. Qur'ani imekuwa wazi kabisa, Waislamu wanaofanya vitendo vizuri wanaenda paradise. So na sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Asanti, kwa sababu kila mtu kuna vile anaelewa. Lakini hebu niulize, mimi najua Waislamu wanasoma Bible na Bible wanasema ni ya Mungu na Korani wanasema ni ya Mungu. Hebu tusome vile Mesia alisema mambo ya kumjua vizuri katika Luka 24:44.
Luka 4:44.
Luka 4:44. Ndio hivyo. Luka 24.
Luka 4
24:44
Oh.
alisema kitu hapo ili dunia yote imuelewe.
24:44. Inasema 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyokuwa katika Taurati, yaliyokuwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Okay, sawa sawa. Mesia mwenyewe anasema ili mumuelewe vizuri lazima msome vile alitabiriwa atakuja duniani. Kwanza tukaambiwa kitabu cha Musa. Hebu tuende Musa aliambiwaje juu ya Yesu? Haya, soma katika Deuteronomy 18:18. Aliambiwaje juu ya kuja kwa Yesu?
Deuteronomy ndio gani?
Gucokerithia maathani, Kumbukumbu ya Torati.
Mshukirie.
Mesia mwenyewe ajitabua, anasema musome vitabu hiyo yote mjue vile alitabiriwa ataingia dunia.
Mshukiri. Okay, sawa sawa. Kumbukumbu la Taurati
18:18.
18:18. Kumbukumbu la Taurati inasema hivi, mimi nitawaondokesha nabii miongoni mwao ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo kuamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Moses ndio alikuwa wa kwanza kuambiwa na Mungu, nitakuletea nabii mwingine kama wewe. Ukiangalia Moses wakati alienda kule Misri, aliambiwa na Mungu katika kitabu cha Kutoka 7, wewe nimekufanya Mungu kule Misri. Naye akaambiwa nitakuletea mwingine kama wewe ambaye atafanywa kuwa Mungu kama wewe. Lakini huyu aliyekuja akawa Mungu kama Musa vile aliambiwa, yeye ni Mungu mkubwa kuliko Moses. Hebu tusikie katika Hebrew 3 verse 1 hadi 4.
Tungerudia hapa kwanza, haijasema Mungu hapa, haijasema ni Mungu.
Mimi najua haikusema Mungu, lakini Moses wakati alitumwa kule Misri aliambiwa nimekufanya kuwa Mungu.
Haya, sawa. Ngapi ngapi? Kitabu gani? Wahebrania.
Hebrew 3:3 verse 1 kuteremuka mpaka 4.
Haya, sawa. Wahebrania 3:3. Haya, sawa. Wahebrania 3:3 inasema kwa maana huyu amehesabiwa
Anzia moja, Ibrania 3 verse 1 uteremuke mpaka
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu na wa muungamo wetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana Huyo amehesabiwa kwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezwaye na mtu. Ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu.
Okay, asanti. Tunaambiwa hivi Mesia mwenyewe alifanywa kuwa mkuu kuliko Musa. Lakini kuwa mkuu kuliko Musa alifanywaje? Sasa tusikie vile huyu mtoto wa Mungu alifanywa kuwa mkuu kuliko Musa katika Mathayo 12:18.
Unajua nasubiri swali, bado sijapata swali yako.
Swali yangu ni hivi, unabii unatuonyesha ni nani alikuja kuokoa dunia?
Maandiko yanatoka kama safari rally. Matthew ngapi ngapi?
Mathayo 12:18.
Matthew 12 verse 18. Nafikiri ni andiko ya mwisho unatoa. Verse 18. Tazama mtumishi wangu niliyemtuma, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, nitaitia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Mpaka wapi?
Hiyo tumefika hapa hali nilikuwa nataka.
Haya.
Inasema hivi: wakati Yesu alikuwa akuja duniani, Mungu alisema atamfunika na roho yake. Na unajua katika John 4:24 Mungu ni roho. Na hii roho ilifunika Yesu. Na wakati alifunikwa akawa sasa watu hawakumuona, walimuona ni mtu, lakini matendo aliyotenda kusaidiwa na hiyo roho alikuwa kama baba yake, akawa kama Mungu. Basi hebu sasa tuangalie ni vitabu gapi zinasema Yesu ni Mungu.
Kuna kitu mimi sijaelewa.
Aha.
Manake kuna vitu umechanganya sana. Kwanza kuna maneno ulizungumza ukasema Waislamu tunaamini Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hapana, hapo nakwambia direct hatuamini kama Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Biblia ilipewa nabii gani? Nataka unieleze Biblia ni nabii gani alipewa Biblia?
Biblia katika ukisoma katika Zakaria 5 verse 1 mpaka 4 inasema, Zakaria anasema aliona Bible ikitoka juu ikakuja.
Ndio ilipokelewa na nani? Nani alipewa? Kwa sababu sisi katika uamini wetu tunaamini Nabii Musa alayhi salamu alipewa kitabu inaitwa Taurati. Akaja Nabii Daudi akapewa Zaburi. Akaja Nabii Isa ibn Maryam akapewa kitabu inaitwa Injili. Akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu kinaitwa Qur'ani. Kwanza hizo vitabu vilikuwa ni ufunuo umefunuliwa katika nyoyo zao. Kisha zikaja zikaandikwa katika haya makaratasi yanatokana na miti. Lakini kila nabii amepewa kope yake kivyake. Biblia ni neno inatokana na Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Kwanza nani alipeana ruksa zikusanywe? Na kuna Biblia tofauti, Imprimatur ina vitabu 78, hii nyingine ina vitabu 66. Which is which? Ni gani ya ukweli, gani ya uongo? Nani aliongeza, nani alipunguza? Roman Catholic kitabu yao ina vitabu 72. Kuna makabayo wa kwanza, makabayo wa pili. Katika hii ambayo uko nayo King James haina. So ninataka nijue specific nani kapewa hii Biblia haswa nani?
Asante. Unajua hii Biblia mimi nimesoma nikaielewa vizuri, nikajua Biblia, Zakaria anasema ni kitabu kilishushwa kutoka juu mbinguni na kaambiwa hii ndio imeandikwa laana, kwa sababu
Sikatai.
Zakaria ngapi?
watu wale wanakataa sheria za Mungu watahukumiwa kwa sababu ya hiyo neno.
Zakaria ngapi?
Sikatai.
Zakaria 5:1.
Tano utasoma moja. Nataka utueleze hivi mzee wangu. Unajua mimi kidogo ni mdogo wako.
Alafu unaona kama tumetoka kwa mada.
Tunaenda kwa mada, hata naenda kwa mada, naenda direct kwa mada kwa sababu umeuliza kuhusiana na Yesu, alafu umechanganya vitu mbili.
Nenda kwa mada. Ni kusafisha mazingira.
Umesema Yesu ni mtoto wa Mungu, ati yeye ni sawa na Baba, alafu ukasema Yesu ni Mungu. Kwanza Mungu sio mwanaume. Na ukiona Mungu mwanaume huyo ni Mungu feki. Unanipata? Yesu ni mwanaume, alitahiri siku ya 8. Mungu hatahiriwi na Mungu hana jinsia. So na Mungu sio Myahudi. Yesu ni katika wale Wayahudi. Ukiangalia yeye ametokana na tribe zile za nini, namna wanavyoelezea katika nini, katika Biblia. Mungu hana kabila wala Mungu hazaliwi.
Yesu alizaliwa na Mariamu, huko nakuja. Lakini kwa nataka nijue hii Biblia kama kopi ilipewa nani? Haujapata hiyo, fanya research yako, utakuja utatuonyesha. Tukirudi katika mada ya leo, tulikueleza vizuri Mungu hana mtoto. Yesu si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mariamu. Na udhibitisho tuko nao, ndio nataka tukutolee vizuri. Kwanza, Mungu ambaye tunayemwamini sisi hana sifa ambazo hasina binadamu. Qur'an 112, hebu anza 1 mpaka 4. Nimalizane na hiyo mada tuende kwa nyingine. Maanake mzee wetu naona anaelewa vizuri. Ukiona akitulia tena tunaambiwa heshimu wenye mvi. So anaelewa vizuri na anatulia
Sijatulia sababu nilikuwa nataka kuja pahali inaonyesha Yesu ndio alitumwa,
kabisa. Na anayetumwa anakuwa ni mtume, si ndio?
na anetumwa ni mtume,
Kumbe Yesu ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu.
Asante, na ndio hoja yetu hiyo, tumemaliza.
Na
Qur'ani stina kutusomea hiyo, usamaliza mada, kwa sababu anayetumwa ni mtume wa Mungu, na hiyo ndio tunatabiria kwa watu wote kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu wala mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Na ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, unamfanya Mariamu awe ni Mungu mwanamke. Hebu sikiza Qur'ani 112, sikiza sifa ya Mungu. Anza moja.
112:1 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hebu lete kwanza. Sisi tunaamini katika Qur'ani Mungu ni mmoja. Ni ukweli ni uongo?
Mungu si mwili, Mungu ni roho.
Tunaamini Mungu ni mmoja.
Umeulizwa Mungu mmoja.
Mungu ni mmoja na Mungu ni roho.
Asante. Ni roho. Maana ya kusema Mungu ni roho, maana yake haonekani.
Haonekani.
Hauwezi kusema Mungu ni mweusi au mweupe. So ndio tunasema ni roho. Alafu hapo kwa roho inabidi nikufunze vitu vitatu. Kuna roho za aina tatu ambao malaika sisi tunawaita ni roho. Malaika Jibril ni roho mtakatifu.
Tumetoka juu ya mada.
Takuonyesha. Mada ndio narudi kabisa.
Tumetoka mada, kwa mada sasa.
Mafunzo ni mafunzo.
Mada ndio narudi kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Mada yako umesema Yesu ni mtoto wa Mungu, si ndio hiyo?
Yesu ni Mungu na ni mtoto wa Mungu pia.
Hapo kwanza lazima uniweke sawa. Ni mtoto wa Mungu gani wakati yeye ndio Mungu?
Haya, hebu tusome katika Wakorintho wa kwanza 15:21.
Asante. Na Mariamu ni Mungu mwanamke ama sio Mungu mwanamke?
Sio Mungu,
Na mbuzi inazaa nini?
mbuzi,
Binadamu anazaa nini?
binadamu,
Mariamu alizaa nini?
mtu.
Kumbe Yesu ni
Ni mtu. Hebu tuambiwe ni mtu haba, alafu akafanywa
si mu? Asante, si Mungu.
Ni Mungu sina?
kuwa Mungu.
Oh.
Tusome kwanza katika Wakorintho wa kwanza 15.
Ngoja kwanza usiondoke kwa Qur'ani. Nataka nimalizane na mzee wangu. Anasema Yesu ni mtu lakini alifanywa Mungu. Kumbe yeye ni Mungu feki, sio
Ni Mungu.
Sio feki, sio feki, neno litasema ni feki.
original. Haya, hebu soma hiyo Wakorintho alafu turudi nyuma.
Haya, soma Wakorintho wa kwanza 15:21.
Tuanze tumalize Qur'ani. Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hiyo namaliza. Naam.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Naam.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Malizia. Alete. Tunaambiwa Mungu hafanani na yeyote. Ni kweli uongo?
Si uongo.
Sasa kumbe Yesu anafanana na mwanaume, hafanani na mwanaume.
Kimwili Yesu anafanana na binadamu.
Wewe uko na roho, huna roho?
Niko na roho pia.
Yesu alikuwa na roho, hana roho?
Alikuwa na roho.
Hiyo roho ya Yesu ilitoka wapi? Qur'ani 471.
Roho ya Yesu nitakuonyesha
471 Qur'ani. Haya, sikiza Qur'ani.
471.
Ninaye baba inasema, enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyoumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Lete. Kumbe Yesu roho yake ilitoka kwa nani?
ilitoka kwa Mungu.
Roho ya umbwa inatoka wapi?
Kwa Mungu,
Roho yangu ilitoka wapi?
kwa Mungu,
Kumbe roho yangu na ya Yesu na ya kila mnyama zimetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa sababu sisi ni viumbe wa nani?
wa Mungu.
Asante. Haya,
Hiyo story
Haya, sasa hebu nikuonyeshe.
kama una swali nyingine nadhani utauliza.
Hebu nikuonyeshe.
Auliza swali nyingine moja sasa.
nyingine.
Sasa nataka kukuonyesha ni kwa nini Yesu akawa mwanadamu Alafu Mungu akamfanya kuwa Mungu na akaweza kufufua watu na ndio anangoja kutuokoa. Hebu tusome katika Korintho wa kwanza 15:21 mpaka 22.
Wakorinto ni wa kwanza 11:25. Wakorinto wa kwanza 11:25. Haya,
Hapana, 21.
15:21.
15:21. Wakorinto ni wa kwanza 15:21. Ndio hivyo umesema?
Soma.
Haya, ndio nakusomea moja kwa moja, usiwe na shaka babu. Inasema hivi 21, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Mpaka wapi?
Unasikia mtu mmoja ndio alilete kifo, alafu naye Yesu akalete mambo ya kufufuka na kuishi. Kwa hivyo Yesu ni mtu, Biblia inasema ni mtu. Alafu naye Adam ni mtu pia, lakini iko tofauti ya Adam na Mesia, sababu Mesia ndio atafanya watu wote wafufuke. Hebu twende verse hiyo ingine 27. Soma 27.
Aya 27 inasema, kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtishia vitu vyote hayumo.
Basi tunaambiwa hivi, kama Yesu mwenyewe aliambiwa ndio atakuwa kiongozi ya mambo yote duniani, huko mbinguni na huku chini, tunaambiwa aliyempea huyo ruhusa yeye si wa kutawaliwa na yeye. Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
Asante sana.
Halafu verse 28.
Thank you. Thank you.
Pumzika.
Kuna Mungu,
Na Yesu.
kuna Mungu Yesu, kuna Mungu aliyeumba. Na huyo ndio wanasema huyu hata kama ni Mungu na ako na uwezo wa kufufua na ako na uwezo wa kufanya watu wote hata wafalume wa msujudu, hakuna wakati atatawala baba yake, sababu baba yake ni mkuu.
Kumbe Mungu ni wa.
Alafu fasi hiyo ingine, hebu tusome hiyo 28.
Amsome 28, alafu nipe hiyo.
28. Soma 28.
Basi vitu vyote vikisha kuitishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye ataitishwa chini yake yeye aliyemtishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awaye yote katika wote.
Basi tunaambiwa wakati mambo itakwisha kamilika, alafu ndio tupate uhai wa milele. Basi hata Yesu mwenyewe hata kama atakuwa ndio mwenye kufufua watu na kufanya waishi milele, atakuwa chini ya yeye aliyemuumba, baba yake Mungu, na yeye ni Mungu mdogo. Alafu tumalizie ndio tujue vizuri. Galatia 4:4. Galatians 4:4.
Mpe asome hiyo.
Alikujaje kuokoa sisi?
Amesema Yesu ni Mungu mdogo, ndio tuweke hiyo mambo.
Mungu mdogo. Na wote ni miungu, lakini ni Mungu moja, sababu mnaambi kama serikali inatawala the
Aya, kumbe kuna Mungu kubwa na mdogo.
Ngoja ngoja, mic hujapata.
same inakuwaga moja hata kama iko na watu 100.
Mchungaji.
Msome haraka haraka.
Haya, hebu soma Galatia 4:4.
Haya, hata ilipoaidia utimilivu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Okay, wakati unajua Yesu alizaliwa kule mbinguni, lakini baadaye akatumwa hapa duniani, akazaliwa na mwanamke, akafanywa kuwa mtoto, ndio tumkubali. Kwa hivyo Yesu alikuwa mbinguni, na kwa sababu alikuwa mbinguni hakuwa wa hapa, ni Mungu alimfanya awe wa hapa ili tusimkatae.
Asante sana.
Umesema vizuri na maneno yako nimeyafuata sana. Kwanza kuna mambo ulisema ambayo inawafanya watu wengi wawe katika dini ambazo hawaelewi. Ukasema Yesu alifanya muujiza. Hakuna muujiza hata mmoja Yesu alifanya. Hakuna muujiza hata mmoja Musa alifanya. Manabii hawafanyi miujiza, anayefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono ya manabii. 40:78 Qur'ani. Alafu nimalizane na hoja yake ndogo, lakini kuna maneno ameyaweka katikati, tumalizane hiyo. Hakuna nabii yoyote ana uwezo wa kufanya muujiza, na ndio unaona leo makanisani mmejaa wachungaji wanasema wanafanya miujiza. Hamna miujiza, hiyo ni biashara ya kutafuta hela. Miujiza hakuna binadamu anayefanya miujiza, inafanywa ni Mungu peke yake. 40:78 Qur'an.
Qur'ani 40:78 inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yoyote, na haikuwa kwa mtume yoyote, na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nasikia vizuri eh? Haiwezekani mtume akafanya muujiza isipokuwa kwa permission of God. Nakubali hiyo? Sijaku nini, nataka unieleze ni kweli au ni uongo?
Kila miujiza inafanyika duniani, mtu anafanya kulingana na vile anateremshiwa roho wa kufanya miujiza na Mungu.
Kumbe Mungu ndo anayefanya miujiza,
Mungu ndiye anafanya miujiza akipitia kwa watu.
mikono ya manabii. Kabisa vizuri. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu nimalizane na hiyo kusema Yesu ni Mungu mdogo. Yaani mzee wetu ameanza kuelewa, lakini sasa anasema huyu Yesu ni Mungu mdogo, kuna ule Mungu bosi. Na huyu Yesu aliumbwa na huyo Mungu bosi, lakini akafanywa Mungu. Hakuna, Yesu ni kiumbe cha Mungu. Hakuna Mungu hawezi kufanya kiumbe kiwe ni Mungu. Mungu ni sifa ya uumbaji, the creator. Hiyo hapo ndio hujaelewa. Alafu Yesu hawahusu sisi watu weusi. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio unaona wewe Mkikuyu hauwezi jua lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako. Lakini mimi Mkikuyu naongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Lakini wewe hapa huko unajua Kizungu na Kiswahili, lugha ya Yesu hujui, hata salamu kwa lugha ya Yesu hauna.
Hebu nikuulize.
Kabla hujauliza, wacha nimalizane na hiyo.
Pata hii andiko, Matendo ya Mtume 2:22 nasema, enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa muujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua.
Asante. So hata Yesu kufanya miujiza alifanya kwa uwezo wa Mungu. Alafu wewe umetuambia Yesu ni Mungu mdogo, si ndio?
Mimi nimekuambia Yesu ni Mungu mdogo kwa sababu watu wale wote walikuwa mbele zake, alichagua mmoja akampa uwezo wa uungu 100 kwa 100.
Hapo tuangalie tatu, hiyo tatu, Matendo ya Mitume 3:13. Malizane na hiyo hoja.
Matendo ya Mtume 3:13 inasema hivi: Mungu, Mungu, Mungu wa Ibrahimu
3:13. Aha. Aha. Sasa Mungu wa Ibrahimu.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, mtumishi wake Yesu, mtumishi wake Yesu.
Aha. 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 Hebu lete. Hebu lete. Tunaambiwa Mungu wa Ibrahimu ambaye ni Mungu sote tunamwamini. Huyo Mungu ako na mfanyikazi wake. Sawa?
Sawa, Biblia
Huyo mfanyikazi wa Mungu anaitwaje jina yake?
tumeambiwa hivi katika Wahibru 3.
Tutarudi Waebrania kwanza, Wagalatia tumalizane nayo.
Tunaambiwa Yesu alipewa nguvu zaidi kuliko Moses
Asanti. Na Mungu anasema huyo Mungu wa Ibrahimu amemtukuza, na ni kweli amekubali, amemtukuza mtumishi wake Yesu. Kumbe Yesu ni mfanyikazi wa nani?
wa Mungu.
Na wewe ni mfanyikazi wa nani?
Mimi ni mfanyikazi wa Mungu mdogo kuliko Yesu,
Asanti. Kumbe mimi na wewe na Yesu tunafanyia kazi nani?
lakini cheo iko.
Cheo iko kwa sababu zote kwa hapa Kenya kuna rais, kuna MP, kuna nini, na wote ni watumishi wa umma, lakini kila mtu na cheo yake. Yesu ni nabii, lakini mimi na wewe sio nabii, lakini sote mimi na wewe na Yesu tunafanyia Mungu
Tunafanyia Mungu kazi kwa sababu nimalize.
Kwa sababu sisi ni wafanyikazi wa nani?
Wacha nimalize ni kwa nini Mungu mwenyewe ndiye mkuu, tumeambiwa katika Wakorintho.
Kabisa, hatukatai venye
Huyo ni mkuu kuliko
kuliko Yesu na kuliko sisi. Na ndio unaona kuna cheo, kuna rais, kuna MP, kuna governor na kuna raia. So lakini sote ni wa Kenya. Ndio Yesu tunaambiwa na Biblia ni mfanyikazi wa Mungu.
wa Mungu.
Kumbe mimi na wewe na Yesu tunafanyia Mungu
Tunafanyia Mungu kazi
kwa sababu mimi na wewe ni viumbe na Yesu ni viumbe wa nani?
wa Mungu.
Asante. Haya, swali nyingine inshallah.
Sasa
Asa kubali sote ni viumbe wa Mungu lakini tunafanyia Mungu kazi.
sijamalizia, kuna fungu ya kumaliza.
Inshallah atamalizia baadaye.
Pili naye ndio hii. Ndugu yetu wa kibinadamu ameketi kwa kiti ako na swali yake, lakini mchungaji wa kwanza alisema Yesu ni Mungu mdogo. Sijui kama wewe utamfanya Mungu mkubwa. Haya,
Haya basi, mada ya leo ilikuwa ni Yesu kama ni mwana wa Mungu, na ndo mada na ambayo tulikuwa tumeandaa tutaizungumzia siku ya leo. Ili hali nadhania mzee hakuwa amearifiwa hiyo maneno, ndo maana kachanganya kidogo, lakini hakuna shida, maana kimeeleweka tu. So mimi swali langu ningependa kuuliza Waislamu ndugu zetu hapa, na ni ndugu zetu, lakini ikifika kiimani maadui, kwa maana kuna venye wanaamini na kuna venye si tunaamini. Katika Qur'ani 43 mstari wa Qur'ani 43:81 ningependa isomwe.
43:81 Qur'ani inasema 81, nayo baba inasema hivi: sema Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, ingekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Safi. Huyo ni Mtume Muhammad. Anasema kama Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto angekuwa wa kwanza wa kumwabudu. Lakini tunaona wale waliomwabudu Yesu ni wanafunzi wa Yesu, na Muhammad alikuja baada ya Yesu. Sasa angekuwaje wa kwanza wa kumwabudu ili hali aliabudiwa kitambo? Maana hebu nisomee Mathayo 14 mstari wake wa 33.
Ye mambo ya Mathayo 14:33, Mathayo 14:33 inasema nayo baba inasema hivi: nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Haya. Sasa hawa ni wanafunzi wa Yesu walimsujudia na wakasema hakika wewe u mwana wa Mungu. Lakini Muhammad anasema kama angelikuwa wa kwanza, kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu angelikuwa wa kwanza wa kumsujudia. Lakini wanafunzi wa Yesu walimsujudia na wakasema ni mwana wa Mungu. Sasa swali, je, mbona nyinyi Waislamu hamkubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Asante sana. Qur'ani 43:81 haijasema mambo ya kusujudu. Imesema lao Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto ningelikuwa wa kwanza katika wenye kumwabudu. Nikisema ningelikuwa wa kwanza katika wenye kumwabudu, sio kwamba mimi ndio first, kuna wengine katika wenye kumwabudu. Maanake angekuwa among those who worship him. Lakini Mungu hana mtoto, na ukiona Mungu ana mtoto huyo ni Mungu feki, kwa sababu tangu zamani Mungu hazai wala hazaliwi. Na hii mambo ya kusema Mungu ana mtoto tumeletewa na wazungu sana sana hapa Afrika. Ndio walipokuja wakasema Mungu ana mtoto. Waafrika wote imani yao, Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na hakuwa na mtoto. Wajaluo walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, hakuwa na mtoto. Wakati missionary wameingia ndio wameleta hii itikadi. Alafu ukasema Yesu amesujudiwa. Wala mimi sijaona tatizo ya Yesu kusujudiwa, kwa sababu Qur'ani 12:100 nipigie tafsiri yake. Suratu Yusuf 12:100. Kama Yesu alisujudiwa na wanafunzi wake, sijida aliyosujudiwa ni tofauti sana, kwa sababu hata Adam, Mwenyezi Mungu anaambia malaika wamsujudie Adam, sio wamwabudu Adam. Kuna tofauti kubwa sana ya sijida ya kumsujudia huyu na ya kumwabudu. 12:100, nipigie fanusi yake asikie kusujudu ilikuwa ni nini hiyo.
12:100.
Kusujudiana.
Kusujudiana ndio maamkio makubwa ya kizamani.
Hebu lete. Kumbe hii ilikuwa ni salamu. So wakati walimsujudia Yesu walikuwa wanamsalimia. Haikuwa ibada. Ndio unaona wakamsujudia. Hakuna mahali imesema wakamwabudu. Imesema wakamsujudia. So hii ilikuwa ni maamkio ya zamani, watu walikuwa wanasujudiana. Saa hii ndio ikapigwa marufuku, hakuna hata kurukiana kwa mtu yeyote. Saa hii hakuna, ilikuja ikapigwa marufuku. Lakini zamani watu walikuwa wanasujudiana, wanaamkiana, yani wanapeana salamu. Ukienda hapa kwa ndugu zetu Waganda, utaona hata wanawake hawezi kupa chakula akiwa amesimama, anapiga mpaka magoti, anaenda kunyenyekea. Unaona? So hiyo ilikuwa ni nidhamu ya watu wa zamani, haikuwa ni kuabudu. Kuna tofauti ya kuabudu. Sisi tunakataa Yesu sio mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni lam yalid wa lam yulad. Mungu hazai. Maanake wanaozaa ni viumbe. So Mungu akiwa na mtoto, basi huyo Mungu atakuja kuwa na mjukuu. Huyu Mungu atakuja kuwa na mjukuu
Na atazeka.
na atazeeka. 2:4 Yohana.
Mambo ya Yohana 2:4 inasema.
Aha.
Na baba inasema hivi 2:4 Inasema Yesu akamwambia mama.
Aha. Aha. Safiri 2:4.
Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi na wewe?
Aha.
Saa yangu hajawadia.
Nadhani ni 4:2, imenitoka kidogo lakini hiyo hatutaenda. Yesu anamwambia yule aliyepooza, mwanangu. So neno mwana haimaanishi kamzaa. Hiyo nitakuja baadaye. So sisi Waislamu ile tunakataa Mungu hakuzaa ni kwa sababu Mariamu ndio alizaa mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vyenye bibi yako anapata mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ametukataza 18:4 Qur'an.
18:4 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haya, na kiwaonye wale wanayosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hawana ilmu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu. Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao. Hawasemi ila uongo tu.
Asikia vizuri eh? So sisi hatuamini kwa sababu ukisema Mungu ana mtoto, Mungu amezaa, hiyo ni uongo. So sisi hatuamini Yesu ni mtoto wa Mungu, tunaamini Yesu ni mtoto wa Mariamu na ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Hajui wa Kikuyu, hajui wa Kijaluo, hajui kabila ingine, ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Tunaamini haya.
Haya, hapo kwa kusujudu na hapo sijakuelewa. Kwa sababu kusujudu kuna kupeleka kichwa chini. Na wewe umesema ilikuwa ni salamu na ilikuwa ni tabia na iliisha.
Ni Qur'an nasema
Ni Qur'ani imetueleza kabisa.
Umesema iliisha. Na kusujudu saa hii nyinyi najua mnasujudu.
Sasa
So hapo sijakuelewa. Sasa mimi nataka hivi.
ngoja kwanza, acha nikunyang'anye kidogo. Kusujudu kule sisi tunasujudu Qur'ani 22:77 ni kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumwabudu. Kuna neno ibada, hausujudu hivi hivi 22:77. Lakini ya binadamu ilikuwa ni salamu ya kizamani, lakini siku hizi imepigwa marufuku. Takurudilia Suratu Yusuf ndio uone hapo chini. Hebu sikia 22:77.
22:77 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mliamini, salini, rukuuni, sujuduni na muabudu Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Sikiza. Lete. Hapa unaambiwa usujudu na umwabudu Mola wako. Umesikia? Lazima ukisujudu ndio unaabudu. Watu arothio waku thi o ta ũrĩa Jesu athire mbere hanini agiturumithia ũthiũ wake thĩ nĩ gĩtĩo gĩa kũhe Ngai. Are you understanding?
Ndio.
Asante sana. Kumbe hii ni sijida ya ibada. Ile ya Nabii Yusuf, unaambiwa ndugu za Yusuf pia walimsujudia Yusuf. Na Yusuf aliona katika ndoto kuwa nyota na nini na mwezi zinamsujudia, na akaambiwa na babake usiwaambie ndugu zako kwa sababu hii ni ndoto kubwa. Ndio akaenda akawa mfalme na nini. Walipokuja kuna kiangazi na nini wakamsujudia. Ilikuwa ni salamu ya kizamani, lakini ilikatazwa. Suratu Yusuf 12:100. Rudia msomaji.
Hata Waganda wanapiga magoti na kusujudia kusalimia watu namna hiyo.
Kijana mzuri huyo, alafu tumalizane na hiyo ya mwana. Yesu sio mwana wa Mungu, tumalizane naye. Kama anasilimu ndio hiyo ni hali yake.
Ilikuwa ngapi Sheikh? 4
Qur'ani 12 Suratu Yusuf 100, pigia fanesi yake
12 100 12 100.
Ufafanuzi wake 12:100, ufafanuzi wake.
Fafanuzi yake.
Haya, kusujudiana, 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 pole, kusujudiana ndio maamkio makubwa ya kizamani.
Ehe. Ehe. Teremka.
Sasa hapana ruhusa
Sasa imekatazwa kabisa.
hata kurukiana.
Ehe. Hata kurukiana, yani rukuu, hauwezi kurukia mtu hivi ati unamsalimia, hakuna. Wewe unamsalimia hivi, mnaangaliana hivi kwa hivi unamsalimia. Hamna mambo ya kurukiana, hiyo ilikuwa ya zamani, imeondolewa. Saa hii iliyobaki ni kumsujudia Mungu peke yake ukifanya ibada, sio kumsujudia Mungu hivi hivi, ya ibada. Sasa hapa kwa Yesu, unaposema Yesu ni mtoto wa Mungu, hapa ndio nataka tumalizane kabisa. Hivi Mungu wenu alizaa ama ilikuwaje?
Kwanza mimi natoa mashahidi watatu, maana kitu na ambacho kinathibitishwa na mashahidi watatu ni kitu cha ukweli, kwa sababu Biblia imeandikwa na imeandikwa ili tuisome katika Mathayo 16:16. Ningependa isomwe kuanzia 12.
Mathayo 16:12 ndio hivyo.
Ndio.
Haya, 16:12, mambo ni ya Mathayo. Mathayo inasema, ndipo walipofahamu ya kuwa hakuambia,
Mathayo 16:12.
si ndio hiyo? Ndio hiyo nasoma, sijafungua ingine.
Soma.
Ndipo walipofahamu ya kuwa hawakuambia kujilinda na chachu ya mkate, bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Soma 19, 16, 16, 16.
Oh, nianzie 16. Haya, sawa sawa. Simioni Petro akajibu akasema,
Ndiwe mwana,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Simioni Bar-yona, kwa kuwa aliye. Kwa hivyo Yesu ako na Baba aliye mbinguni na alifunuliwa na
Tumia chombo.
hapa. Simioni Petro amemjibu Yesu akamwambia, wewe ndiye mwana wa Mungu. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa huyo ni shahidi wa kwanza. Nitoe shahidi wa pili, Marko 1:1.
Mambo ya Mariko 1:1 inasema, mwanzo wa Injili, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ya mwana. Sasa huyo naye ni Marko, ameandika Injili ya Yesu Kristo na anasema ni mwana wa Mungu. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo na ambaye ni mwana wa Mungu. Huyo naye ni shahidi wa pili. Tuende kwa shahidi wa tatu na ambaye ni Yohana. Katika Yohana 1:48.
Yohana 1:48. Maandiko yanakuja kama safari rali bana.
Ndio.
1:48 na haitafsiriwi. Nathanaeli akamwambia, pole. 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nalikuona.
Ndio. Soma 49.
Ndo naruka hapo. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Sasa huyu naye ni shahidi wa tatu. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Huyu naye ni Yohana, ameandika hicho kitabu. Sasa mbona nyinyi hamkubali ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, ili hali Biblia iko na mashahidi na ambao wameandika na ni kalamu na ambayo imeandika kupitia kwa hao mashahidi? Mbona nyinyi hamumkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu? Maana Yesu anasema baba yangu ndiye amemfunulia nani? Petro. Kama anasema baba yake yako mbinguni, mbona hajasema baba yake Yusufu na ambaye ako hapa?
Asante. Matendo ya Mitume 4:12 kwanza Kwa sababu kuna mashahidi umetoa na hawa mashahidi lazima tuwakague. Kwa sababu Qur'ani inasema 18:4, wao hawana elimu juu ya jambo hili. Kwanza kitu kilichotangulizwa pale ni elimu, kwa sababu utasemaje Mungu ana mtoto wakati Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke? Utasemaje ana mtoto? Atazaa namna gani wakati Mungu ni muumbaji? Sasa Qur'ani imesema hawa watu wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu. Sasa wewe umetutajia mashahidi watatu, umeweka Marko, ukaweka Yohana na ukaweka Petro. Kwanza tumkague huyu Petro na Yohana, je, wana elimu ama hawana? 4:12 anasemaje Bwana Yesu?
Wala haku 4:12 4:12 Matendo inasema hivi, wala hakuna uokovu katika mawingu awaye yote.
13, enda 13, niangalie.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Hebu lete, hawa ni wale ambao wamesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa watu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana ambao wanaenda wakitangaza Yesu ni mwana wa Mungu, wakasemaje?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
Hebu angalia, kumbe huyu Petro na Yohana kwanza ni watu ambao hawana elimu na hawana maarifa. Na Qur'ani ilituambia watu ambao hawana elimu na hawana maarifa ndio wanasema Mungu ana mtoto, kwa sababu Mungu sio mwanamke ndio azae. Alafu Yesu anakataa ushuhuda wa binadamu. Yohana 5:32. Yesu anakataa kabisa ushuhuda wa binadamu. Hebu sikiza habari.
Yohana 5:32.
32. Safiri.
Haya, sikiza babu yako inaporomosha.
5 anakataa kabisa.
5:32 Inasema hivi 32 inasema 5:32.
Anasemaje?
Ndio naangalia angalia. Yuko mwingine anayenishuhudia.
31 anza.
Oh. Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anayenishuhudia ni kweli. Nyinyi mlituma watu kwa Yohana, naye akaishuhudia kweli.
23.
Nyinyi mlimtuma.
Safiri 34.
34 33. Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anayenishuhudia ni kweli.
Hebu lete. Kwanza Yesu anasema hata ushuhuda wake sio wa kweli. Anasema mimi mwenyewe Yesu nikijishuhudia. Hebu lete hiyo andiko hapa tuisome vizuri, asije akasema. Hebu angalia na macho, nataka wewe mwenyewe utusomee, usije ukasema nini. Yesu mwenyewe anasema iko wapi?
Mimi nikijishuhudia mwenyewe ndio hii 30.
Ndio hii 31. Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Kwanza yeye anasema ushuhuda wake sio wa kweli. Kweli uongo?
Mimi najua ni Yesu hawezi jikoroga.
Hii andiko ngoja ndio nataka ni mtume kabisa, lakini anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si
Maana unaamini ni mtume. Ni si kweli vile imeandikwa.
So kumbe Yesu pia akitoa testimony yake mwenyewe sio ukweli, kwa sababu Yesu anasikia kwa Mungu ndio atabiri, si ndio hivyo?
Kabisa, lazima yenye ametoka kwa Mwenyezi Mungu lazima ayazungumze.
Asante.
So hawezi sema yenye haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Yesu saa hii akiona Mariamu anajua ni mamake sio mamake?
Yesu akiona nani?
Mariamu.
Yesu anasema nini kuhusu Mariam?
Kabla hajasema nauliza, Yesu akimuona Mariamu anajua ndio alimzaa au hakumzaa?
Yesu kwanza alifanyika chombo ndani ya Mariam.
Kwani wewe hukufanyika chombo katika babako na mamako?
Kwa sababu katika Yohana 1:14 inasema naye neno alifanyika mwili.
Hakuna shida. Mimi nauliza, aliyebeba mimba ni Mariamu ama ni Mungu?
Mariam.
Alienda kuzaa na akasikia uchungu wa kuzaa ni Mariamu ni Mungu?
Ni Mariam.
So mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Mungu. Maana hakuna mwanaume.
Ngoja kwanza, aliyenyonyesha nani?
Mariam.
Aliyesikia uchungu?
Mariam.
Aliyebeba mimba?
Mariam.
Alafu nampata.
Akiona Yesu atasema huu ni mtoto wangu ama si mtoto wangu?
Yesu mwenyewe ajishuhudie.
Nauliza, Mariamu akiona Yesu atasema huu ni mtoto wangu au si mtoto wangu?
Wacha tuulize Yesu. Tuulize Yesu katika maandiko, maana iko na kalamu upo.
Wacha tumalize hii hoja kabisa. Anayejua mtoto ni wa nani kati ya mama na baba? Anayejua mtoto ni wa nani ni nani?
Ni mama.
Kuna mahali popote Mariamu anasema huu mtoto babake Mungu?
Mariam anasema
Mariamu ndiye amebeba mimba miezi 9, kweli uongo? Mariamu ndiye amesikia uchungu wa kuzaa, kweli uongo?
Kabisa.
Kuna mahali Mariamu alitangazia watu akawaambia huyu mtoto babake Mungu.
Mtoto mwenyewe anakataa, anasema mama yake na ndugu zake ni wale na ambao wanatii maneno ya baba yake aliye mbinguni.
Na kuuliza, mtoto anajua zaidi kuliko mama. Aliyebeba mtoto nani?
Mariam
Anayejua huyo mtoto ni wa nani ni nani?
anayejua zaidi.
Huyu mtoto niliyebeba ni wa nani ni nani?
Mtoto mwenyewe anasema baba ako mbinguni, na anasema ndugu zake na dada zake ni wale na ambao wanatii neno la baba yake aliye mbinguni.
Ngoja kwanza. Ukisema Lord's Prayer tunaombaje? Baba yetu.
Baba yetu aliye mbinguni.
Kumbe hata wewe baba yako yuko wapi?
Mbinguni.
Na ule yako nyumbani ni nani huyo?
Bado ni baba.
Ala, kumbe zote kuna baba muumbaji na kuna baba aliyetuzaa. So Mariamu kuna mahali anasema Yesu ni babake ni Mungu.
Mariam anasema babake ni Mungu. Asijaona hiyo.
Asante sana. Nadhani hiyo kwisha, kwa sababu mama ndiye anajua mtoto, yeye ndiye anasikia uchungu na ndiye anabeba mtoto.
Haya, ubarikiwe sana. Leo umeoga vizuri, hautamaliza time ya mada imesha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mada time ya mada ndo.
Naona hii ni swali ya tatu. Mchungaji amemaliza yake, mchungaji mdogo amemaliza swali yake, na wote wamesema swali yetu imetosha. Naona mchungaji mwingine naye ndio huyu, ndio amekuja kuuliza swali ya tatu. Karibu sana mchungaji. Naona mchungaji wa mbele alisema Mungu Yesu ni Mungu mdogo, na huyu alipofika akasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa sijui wewe utatuambia namna gani? Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu Muislamu na Waislamu ndugu zangu pia. Kwa vile naona muda unavyoendelea na kuyoyoma, bado tunaendelea tukijadili swala hili ambalo ni muhimu sana la kuuliza, je, Bwana wetu Mwokozi ama ni mwana wa Mungu? Kwa kweli tukienda kulinganisha mambo ya Biblia vile inaeleza, tunaona vizuri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwanza ningetaka turejelee pale Mathayo 16 basi mstari wake wa 18 pale pale. Sikuwa nataka tutoke katika ile hoja kwa sababu ndio ilikuwa hoja yetu ya siku ya leo.
16. Usijali, sukari iko hapa 23, sio na wasiwasi. Inasema 16, 16, umesema 16 eh?
16, 18.
Oh, 18. Inasema hivi.
Anza 13 ndugu yangu tafadhali.
Oh, jue. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa nabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niende mpaka wa chini.
Enda tu.
Asante sana. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Haya. Basi tuwaonyeshwa pale kumbe kumjua Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu sio jambo linatokana na namna ya kibinadamu, bali ni ufunuo kutoka mbinguni. Kama wewe huwezi basi kujua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi ni kumaanisha ya kwamba haujafikiwa na huu ufunuo. Kwa kuwa tunaona ya kwamba Yesu unaweza kumuita mwana wa Adamu na pia unaweza kumuita mwana wa Mungu. Kwa mujibu wa hilo andiko ambalo alimwambia Petro ya kwamba wewe sio mwili na damu vimekufunulia ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, bali ni baba wangu, ni baba yangu aliye wa mbinguni. Sasa ningependa pia tuweze kusomewa Quran sura yake ya 3 mstari wake ule wa 45,
Ndio ulize swali yako.
tuteremke paka pale
Qur'ani 3.
3 mstari wake 45 paka 47.
Haya.
Soma ni Matthew 6:16.
3:43, 3:40 na ngapi? 5.
Aya 3:45 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi 45, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Mpaka 47.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo ilivyo, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kwa basi likawa.
Nadhani
Time imeadhiniwa, tunaenda
Sijamaliza.
adhana ndio hiyo, adhana ndio imeadhiniwa. Hujamaliza, lakini umefanya vizuri sana, umeuliza swali na ukajijibu. Yaani umesema Yesu ni neno aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu, si mtoto wa Mungu. Mungu anaumba kwa kun fayakun, akitaka jambo linakuwa. Na Roho Mtakatifu katika Biblia anasema Yesu ni mtoto wa Adam, ni mwana wa Adam, sio mtoto wa Mungu.
Nilikuwa nataka kuonyesha
Labda Roho Mtakatifu awe anachanganya.
na Biblia pia.
Alafu Biblia nimekueleza, lazima utueleze imeandikwa na nani, ndio pia mambo mengine tunayatilia nguvu, kwa sababu vitabu ni vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an, na zote zilipewa manabii.
Imeelezea
Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu, ndio unaona ya Roman Catholic ina vitabu 78, hii ingine ina vitabu 66. Nani alitoa, nani aliongoza? Aliongeza. Hawa ni watu walikaa chini wakaweka matakwa yao ipite, kwa sababu ilikuwa ni dola ya Kirumi na Waroma walikuwa na miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Ndio wakaimpose kwa Waafrika waamini Mungu ana mtoto. Lakini hayo yatakuwa kesho, takufunza vizuri.
maelezo tu.
Kumeadhiniwa, tunaenda katika msikiti kusali, kwa sababu sala ni first priority. Tunakukaribisha katika Uislamu,
Karibu sana
Nami nakukaribisha katika umasihi pia.
na nyote mnasikiza, tunawakaribisha katika Uislamu.
nyote, mnakaribishwa.
Haya, salamu.